ولوالدي ربي اغفر لي ولوالدي.
Cha ufundi. Kwa hiyo hata haya majengo yote unaona, sisi mwanafunzi anasoma hapa akishifika haya akashinda umoja ule wa makanisa wote walikuja hapa ni 20, kwa sababu sisi hapa vijana ni mtu wa aina gani, kila kitu.
Nataka kuona huyu ni mtu aina gani? Eh,
Kwa hiyo sisi hapa vijana sana sana wanahusisha madrasa zipo, lakini kuanzia ile saa 3 asubuhi mpaka saa 6 akifika level fulani lazima awe kwenye kitengo cha mifugo.
eh.
Kuna vijana wengine mpaka mtoto kwenye baadaye kule wako walimu waliokuwa walimu wa kilimo, kazi za mikono wanazofanya mpaka ile miembe nini. Sisi hapa mwanafunzi akitaharaji akienda kule lazima ajue vitu viwili, ajue kilimo, kama sio kilimo ajue ufundi, useremala au uashi, au pia au mtaalamu wa mifugo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hizi kazi zote ni wanafunzi, lakini tunawataini kule darasani kilichowaleta sidini mpaka afike level fulani, anasoma miaka 2. Kwa hiyo sheha, hili ndio eneo lako hapa, kuna eka 4, lakini kuna eneo moja unasikiaga liki watu kutoka Denmark walete miradi ya serikali.
Mm. Mhm.
Serikali ikaona hakuna sehemu nyingine, kwa hiyo kuna shamba eka 15 limechimbwa maji yani watu wanaletaga kuja kutoka Iringa training, watu walime vipi, wafuge vipi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kimekuwa ni kitengo, na hata nani yake mpango wake ulikuwa anataka jenge karakana ya ufundi kuliko kupeleka watu kule hao form 4 ambao wako ndani ya kata hii au ndani ya wilaya hii waje jifunza useremala na mambo mengine.
Mhm. Mhm. No.
Ndio
Ajib.
eka 4 pamoja na hiyo tuliojenga madrasa kule kwingine sehemu ambayo kuna eka 15 nayo tumeigawa, kuna kilimo cha nyasi malisho, na hata wiki iliyopita kuna jamaa kutoka Morogoro au wa MUM walikuja wakasema kuna Wachina wamegundua kilimo cha nyasi kizuri sana, na tumwambia tutawafanya nao, kwa sababu Sheikh alikisema hii mifugo hii ichukulieni dhamana kama mnavyochukulia familia zenu.
Ehe. Masha. Eh. Mm. Mm.
Watu wana store za vyakula, lakini mtu ana mifugo hana store ya nini? Hana store ya malisho. Ndio maana ukaona sehemu nyingi mahala popote akiwa anahamasisha namna gani tutanufaishwa na hawa wanyama.
Shukran. Karibika sana.
Nadhani umeshamaliza kusali ili uteremke.
Masha. Mm.
Anasema hawana hii embe iliyo ndani yako.
Inaitwaje hiyo?
Hizi ni kutoka Morogoro hizi.
Mm.
So tunaona.
Eh.
Kwa sababu Sheikh alikisema Waislamu tuwa wa kwanza kuitoa Qur'ani kwenye mashibaku, tuipeleke kwenye kilimo, tuipeleke kwenye mifugo, tuipeleke kwenye harakati zote, ili ionekane kuwa kumbe Qur'ani haijaacha kitu.
Aha. Naam, naam.
Kumbe Qur'ani haijaacha kitu. Ifika mahala alisema, ifika mahala mashehe wao ni wakusaidia.
Ndio.
Ile dhana mbovu ya kusema mashehe ni wakusaidiwa.
Wakusaidiwa kazi yao kupelekewa sadaka.
Kwa hiyo hili eneo lote kusaidia mimi nakuja.
Unakuja. Masha.
Mara nyingi bado